Hello, salam, shalom, habari, namaki, namaste, mabibi na mabwana, na karibuni tena katika mjadala wetu mpya kabisa. Sema ni mjadala mpya, chanya, tofauti, mtambuka na endelevu. Inshallah, kwa neema ya Mwenyezi Mungu, mjadala huu utakuwa endelevu. Ikiwa hii ni segment ya 4 ya preface au dibaji ya eneo la kwanza. Eneo la kwanza itakayofuata baada hapa ni part 1, sehemu ya kwanza. Hii nimeita eneo la kwanza kwa sababu ilikuwa nje ya mada kubwa ya mjadala wenyewe pase. Nimeandaa baada ya kuwa nimemaliza mjadala huu. Kwa hiyo nimeita eneo la kwanza ikiwa nimeiandaa, nimesema kukuandaa ili upate utashi na uwezo sahihi stahiki wa kushiriki mjadala huu kwa aina sahihi stahiki ili upate manufaa kwa aina na kiasi sahihi stahiki. Kumbuka hii ni segment ya 4 ya preface au dibaji, eneo la kwanza la mjadala huu mzima endelevu inshallah, eneo lililotanguliwa na forward kwa pamoja ikiwa ni eneo la kwanza kama utangulizi, lakini sema mazungumzo ya kukuandaa. Na utaona hata jazi niliyovaa ni ile ile kama moja ya alama kuwa hii ni sehemu moja, ni ujumbe pacha. Segment hii itakuletea, sikiza vizuri, hii ndio sasa yenyewe. Segment hii itakuletea sababu sita pekee kwa nini nimeanza kwa kujenga msingi wa hoja na mapendekezo yangu badala ya kutambulisha mjadala wenyewe wala mtoa hoja mie aku. Nimeanza kwa kujenga msingi wa hoja badala ya kujitambulisha kama ego ya kawaida ya binadamu wala kutambulisha mjadala wenyewe. Kwa nini? Sasa nakuletea sababu sita. Kazi itakayokuijia kupitia eneo linalofuata, yani part 1 na segment zake kadhaa. Kutambulisha mjadala wenyewe na mtoa hoja mwenyewe itafuata katika part 1 inayokuja punde. Sasa fuatana nami nikupe mazingira kwa nini sianza kutambulisha mjadala wenyewe wala mtoa hoja mie, mwasisi wa mjadala huu na mwendeshaji wa mjadala huu. Mtoa hoja mie. Kwa nini? Ndio swali nataka kujibu kupitia mjadala huu. Isikize kwa uzuri and write it down. Maana hiyo ndiyo sababu ya kwanza kwa nimeanza kutambulisha msingi wa hoja na mapendekezo yangu badala ya mjadala wala mtoa hoja. Nisikize sasa kwa uzuri na maelezo haya yaandike pahala. Write it down. Nasema hii ndiyo sababu ya kwanza kwa nini nimeanza kutambulisha msingi wa hoja na mapendekezo yangu badala ya mjadala wala mtoa hoja. Chukua hii and write it down. Sababu ya kwanza. Kwa nini nimeanza kwa kutambulisha hoja? No, nimeanza kwa kutambulisha kwa kujenga misingi ya hoja badala ya kumtambulisha mtoa hoja wala kujitambulisha mwenyewe kwa kujimwambafai mie ni so and so na kadhalika, kama ilivyojadi kwa wengine huko. Kwa nini nimesema? Sababu ya kwanza, chukua hii. Ili kujenga nyumba imara ni sharti kujenga msingi imara ambako ndiko juu yake itasimama nyumba hiyo. Well, kwa tafasiri isiyokuwa rasmi ya maneno oji ya Suli katika Mind Your Language, nasema sawasawa na mainjinia wajenzi wenye hekima, wazoefu, waanzavyo kujenga msingi ambako ndiko juu yake itasimama nyumba ile, mie pia imenipasa kujenga msingi ambako ndiko juu yake hoja na mapendekezo yangu yatasimama. Upo? Narudia, like an intelligent building engineer who begins by building a firm foundation upon which to erect the house. It is necessary, therefore, that I build a firm platform upon which the intellectual thought will stand. Hilo la kwanza. Nasema hiyo ndiyo sababu ya kwanza, yani kunyosha maelezo au kwa muktadha wa mjadala huu kujenga msingi ambako ndiko juu yake hoja na mapendekezo yangu yatasimama. Nasema hiyo ndiyo hoja ya kwanza. Hii ndiyo sababu ya kwanza, sababu alfa, sababu mama, sababu baba. Kwa nini nimekuja kitofauti.
Kwa nini nimeamua kuanza kwa kutambulisha inspiration, dhamiri na nia ya mtoa hoja mie, nia yangu kwenu, kusisitiza umuhimu au uzito wa mjadala huu kama msingi ambako ndiko juu yake nyumba hii, mjadala huu, mapendekezo haya, mabadiliko yanayopendekeza, mapendekezo yangu yatasimama. Na kati ya tafari za msingi zinazojenga msingi huu ni dhamiri ya mtoa hoja. Dhamiri ya mtoa hoja nimekupa dondoo katika segment ya kwanza na forward kwa ujumla, lakini pia katika segment ya kwanza ya dibaji hii. Segment ya kwanza ya dibaji hii nimekupa dondoo kidogo, lakini nitatoa maelezo kwa kirefu katika part 1 inayofuata punde. Kwa maelezo zaidi nasema details, fast forward kwenda part 1 segment ya kwanza inayofuata punde. I insist, nasisitiza maelezo haya yamekuwa ni muhimu sana ili kujenga hoja au kunyosha maelezo ya umuhimu wa mjadala huu na uzito wa hoja, mawazo na mapendekezo tofauti mtambuka, mepya, wezeshi, transformative, pamoja na umuhimu wa vyanzo tofauti na vipya vya fikra, elimu na uelimishaji yumkini kama hichi katika skrini yako. Kumbuka hii ni segment ya 4 ya eneo la kwanza la mjadala huu mpya kabisa na endelevu, mjadala ambao ujue hatujautambulisha bado na sisi. Kumbuka pia kuwa vile vile hatujamtambulisha mtoa hoja mie bado, maana mie si muhimu sana, bali madini haya nayokuletea. Ujue nakiri pia si mie nitakaye kukomboa physically, personally, bali hoja na mapendekezo yangu kwako, kwenu. Hivyo badala ya kuwekeza sana katika facial, katika personality ya mtoa hoja mwenyewe au katika kujenga jina langu mie mtoa hoja kama wafanyavyo hao wengine, na inshallah ukafanikiwa, mie nimewekeza zaidi katika kujenga hoja ili nikushawishini uzingatie maelezo na mapendekezo yangu kwa manufaa yako wewe mwenyewe. Kumbuka, kwa manufaa ya ndoto zako na ndoto za wapendao, wanao, taasisi yako, staff wako, jamii yako na humanity kokote through time and space. Hiyo ndio sababu ya kwanza, sababu alfa, sababu mama, kwa nini nimekuja kitofauti, kwa nini nimezingatia kujenga msingi wa hoja zangu na mapendekezo yangu badala ya kujitambulisha mie wala mjadala wenyewe. Yaani, kumbuka, kabla ya kujenga kasri hili, kwa muktadha wa mjadala huu, hili ndio kasri lenyewe, kasri lenyewe ile hapa. Ilinipasa kabla ya kujenga kasri lenyewe, ilinipasa kujenga msingi ambako ndiko juu yake litasimama kasri